Naitwa Alice Chonya, katibu wa TUICO mkoa wa Mtwara. Mei Mosi sio kwamba tunakusanyika tu tunapiga kelele pasipo kupata mwafaka. Mambo ya wafanyakazi ni mengi. Nikiongelea tu hususan mkoa wetu wa Mtwara, tunapopeleka malalamiko yetu tunafikisha kwenye mamlaka husika. Kuna mambo yanatatuliwa hapa hapa mkoani. Hapa mkoani tuna waajiri wa aina mbalimbali, tuna viwanda, tuna waajiri wa sekta za umma, lakini tuna waajiri wa migodi na namna nyingine ya taasisi. Sawa, tunapopeleka malalamiko yetu, mkuu wa taasisi, mkuu wa mkoa anapopata malalamiko yale ambayo anaweza kuyatatua ndani ya mkoa anayafanya, kwa sababu kuna ishu mfano labda ya mazingira. Kuna mtu anaweza akawa anaendesha kiwanda lakini hawapi wafanyakazi yale mazingira bora ya kufanyia kazi. Hilo ni swala la kusubiri mpaka liende taifa, linaweza likashughulikiwa mkoani. Lakini anapoona kwamba alipati ufumbuzi kwenye Mei Mosi, ni lazima tufikishe kilio chetu, na kilio hicho kinafikishwa kwa njia ya risala. Mtasikia risala ya wafanyakazi itakuwa imebeba vitu vingi sana. Vile vitu vyote tunavipeleka kwenye mamlaka. Mamlaka wakati mwingine inatoa majibu papo kwa papo. Anaweza akasema kwamba jamani, waajiri wanatakiwa watekeleze sheria mbalimbali, au waajiri wanatakiwa wakakaguliwe, kwa sababu pia mamlaka zingine zote zipo hapa. Kuna watu wa mazingira, kuna maafisa wa kazi hapa ambao wanakagua huko kazini kama mikataba na sheria zingine zinaenda sawa. Kwa hiyo mkuu wa mkoa anaweza akatoa nini tunasema tamko papo kwa papo, na yale ambayo ya kitaifa anayachukua anayapeleka taifani.
Mtambue kwamba wakuu wa wilaya wamepewa vipande vile kumwakilisha Mheshimiwa Rais kwenye mawilaya yao. Kwa hiyo wao kila kitu katika wilaya zao kinawahusu. Hakuna kitu ambacho mkuu wa wilaya kwenye wilaya atasema hakinihusu. Kama alivyo Mheshimiwa Rais kwamba kila kitu kinamhusu katika nchi yetu hii ya Tanzania, mkuu wa wilaya kinamhusu kila kitu katika wilaya yake. Yeye ndiyo kiongozi mkuu katika wilaya hiyo. Yeye ndiyo mwakilishi wa Mheshimiwa Rais katika wilaya hiyo. Hivyo, ndugu mwenyekiti wa TUCTA, ndugu wafanyakazi wote, kama kuna changamoto mmezungumza kwamba labda mwajiri fulani anashindwa kutekeleza kitu fulani, na ndugu wafanyakazi, kama una shida yako kwenye eneo lako la kazi umeipeleka katika itifaki zake, unaona bado inasumbua, nendeni kwa wakuu wa wilaya. Hawa ni watu wenu wa kwanza wa msaada kuhakikisha vitu vinakwenda. Nendeni, msisubiri changamoto mpaka tuje kwenye kikao kama hiki au hadhara hii au mpaka sisi viongozi wa mkoa tufanye ziara. Kama kuna changamoto, viongozi wangu, kuna changamoto zozote wafanyakazi, hupati haki yako, umeifuatilia haipati, majembe haya wakuu wa wilaya, nendeni, watawasimamia na haki zenu mtapata. Watu wameona. Naomba tuendelee kufanya vizuri zaidi, na wengine wenye nafasi kama hizo, naomba sasa tuweze kuiga mazuri yaliyofanywa na wenzetu, ili kwa umoja wetu mkoa wetu uweze kufanya vizuri zaidi. Kuna changamoto zimezungumzwa hapa za malimbikizo ya posho ambayo ni stahiki kwa watendaji wa kata, lakini najua hata sehemu zingine inawezekana taasisi zingine kuna mambo ya likizo. Na amini nilivyozungumza kwamba tuna wanyamakazi wameyasikia, waheshimiwa wameyapokea. Nendeni kila mmoja akafuatilie kwenye wilaya yake na halmashauri zilizo katika wilaya yake kuona changamoto ni nini, kwa nini hazijalipwa na utaratibu ukoje. Maagizo yangu ni kwamba ile ni stahiki ya mfanyakazi, tuhakikishe kila mwezi analipwa stahiki yake, na yale madeni muweke mpango mkakati na tuupate kupitia kwa RAS, katibu tawala mkoa, kwa sababu ndio mkuu wa watumishi atayafuatilia hayo, tujue mmeweka mkakati gani katika kila halmashauri ambazo hazijalipa watumishi hao, namna bora ya kuwalipa haki zao watumishi hao. Naamini ndani ya wiki mbili tutakuwa tumeshapata majibu na matokeo tutakuwa tumeanza kuyaona. Rai yangu kwenu wafanyakazi na waajiri, kila mmoja kwa nafasi yake kuhakikisha anafanya kazi kwa bidii, Juhudi na maarifa na kuzingatia sheria, kanuni na taratibu ili kujiletea tija katika eneo letu la kazi. Vile vile nitumie fursa hii kuwakumbusha waajiri kuhakikisha kuwa kazi zinatekelezwa kwa ufanisi na uadilifu. Aidha, jukumu la kutoa vitendea kazi kwa watumishi ni lenu waajiri, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kuwa mazingira bora, safi na salama ya kufanyia kazi wanapatiwa vizuri wafanyakazi katika maeneo